Wanapojaribu kutengeneza vita na watu wao wa zamani, vitu kama hivyo. Tumekuwa tumeona kwa watu wote ambao wameondoka WCB bado kumekuwa na mgogoro mkubwa sana na mabosi wao wa zamani pale wanapotaka kuondoka na kujaribu kufanya vitu vingine ambavyo kiukweli kila mmoja vinamwacha mdomo wazi, na wanabaki watu wanajiuliza kilitokea nini mpaka wanaamua kuvunjiana heshima na kuongeleana maneno mengine ambayo kiukweli kila mmoja anamwacha mdomo wazi na kumfanya abaki anashangaa what's happening kwenye migogoro yao, mpaka inaenda kupelekea matatizo mengine ambayo kila mmoja hawezi kuyaelewa yanakuwa kwa namna gani bana. Sasa ugomvi wa Diamond Platnumz na Mbosso umechukua nafasi kubwa sana kwenye mazingira ya watu na kuacha watu mdomo wazi kabisa, kiasi kwamba bana hauwezi kuelewa hata kipi ni kipi na wanaweza kusurvive kwenye hii issue kwa namna gani. Sasa mgogoro ulikuwa umeanzia baada ya Baba Levo kuongea kwa mara ya kwanza kwamba ngoma ya Power ameshiriki Diamond Platnumz kuandika kwa 90%. Wakati huo Mbosso akaenda kukataa kabisa kwamba hakuna aliyeandika ile ngoma. Zilivyokuja kuvujia video za kwamba Diamond Platnumz anaingizia melody kwenye ile ngoma, pale ndo watu walipoanza kuuliza maswali mengi sana. Na Baba Levo mwisho juzi alipoposti mafanikio ya Power bwana Mbosso Khan, Baba Levo akaja akasema kwamba tunataka melody yetu. Bana, kile kitu Mbosso kikamchafua sana, akaona bana, mbona kama wanataka kunidogosha, wanione kama sina thamani yoyote ile kwenye mziki, wanione watu kama mimi sijui kuandika na vitu kama hivyo. Lakini kwa maneno ambayo alikuwa ameenda kwenda kujibu, kiukweli yalikuwa yamemkwaza sana, na Diamond Platnumz naye akaanza kuonesha reaction yake kwenye posti zake na kuongea kabisa kwamba bana, mimi sina ugomvi wowote na bwana Mbosso Khan Moshedede, kwa hiyo kama Baba Levo anafanya vitu basi anafanya kwa ujinga wake. Lakini cha kushangaza zaidi, Mbosso naye alikuja akajibu bana, akajibu na Baba Levo akachukua ile maneno ambayo ameandika Diamond Platnumz akayapost kwenye akaunti yake na Diamond akaja kucheka. Sasa ikaonyesha kwamba juzi mgogoro ukachukua nafasi kubwa sana kwa watu na hata kwa wasanii wenyewe. Mbosso kilichomuuma ni kwamba kwa nini umeenda kucheka kwenye post wakati umesema umemkanya yule mtu. Sasa hapa ndo ugomvi ukaja kuibuka tena. Patiwani akaendelea sasa, Diamond Platnumz akaanza kuandika akasema, naona unalazimisha kuitilifiana na mimi nikuongezee mwendo. Okay, wacha nikuridhishe. Kwanza kabisa sikutaka mitandao, nilikupigia simu na kukutumia message, na tulipokutana niliongea na wewe kwa heshima na ushahidi namna gani nimekuwa sipendezwi, na nimekuwa nikisema Baba Levo anachokifanya tena nikikuonesha kwa ushahidi na nikikuambia kuwa hakina faida kwangu zaidi ya kunitia tu ubaya. Lakini pia nilikuambia msanii anapotoka kwenye lebo usitegemee wote watakuwa na reaction za kufanana. Wengine watakuwa na reaction mbalimbali, kuna wengine wanaweza wakawa wana react vitu ambavyo sio vizuri kwa maumivu ya kukupenda tu, kuona da ndugu yetu kwa hiyo katoka kwenye timu. Nikakuambia jitahidi kutumia busara, maana hayo ni mambo ya kawaida na unapaswa kujua binadamu wako hivyo. Usipokuwa makini utaona kila mtu katumwa na Diamond, then utaishia kunichukia na kugombana na mimi bila sababu. Na nikakutolea mfano, haikuwa hata wewe alipotoka Rayvanny ulikuja nyumbani kwangu na hasira kuniambia maneno kede kede ya kumchukia Rayvanny, na ulipinga kabisa nisifanye naye nyimbo ya nitongoze na wala nisishirikiane naye kwa lolote. Nikakuambia hapana, si vyema. Mtu kutoka kwenye lebo sio adui, ni jambo la kawaida. Kuna time itafika hata wewe utapasa pia kutoka kwenye lebo, kuanzia maisha ya kujitegemea. Haikuishia hapo, na kila nilipofanya naye wimbo ulinuna na mara zote kuchukia kwa nini na msapoti kazi zake. Bana, hiyo ilikuwa ni posti ya kwanza. Katika posti ya pili kwenye Insta story Diamond Platnumz akaendelea akasema, pili, Baba Levo ni mtu mzima mwenye familia na watoto juu, hivyo ni hekima, nina kiwango cha kumwambia kitu anapoamua kuendelea. Ina maana hapo ni yeye kadhamiria, na jukumu langu ni kuonesha sikubaliani nalo hadharani, na akizidi kujiepusha naye. Na ndio maana umeona nimefanya hayo kwa hekima kusema sina msemaji, lakini pili yaliponizidi nikamwambia ndugu yangu na nilazimisha nikupunguze, unless otherwise ulikuwa unataka nimwambie kwa serious gani, labda nimpige makofi au nimpeleke polisi. Tatu, Nitakuwa ni mpumbavu kuamini ya kuwa kila anayosema Mwijaku katumwa na Alikiba ama Hamo, kisa anafanya kazi nao ama wakati mwingine kusafiri nao. Nadhani pointi unayoficha ni kuwa vijana mkitokaga Wasafi, hata mfanyiwe wema gani, mnapendaga kujitafutishaga vibifu ushuzi na kujitirisha huruma, muonekane kama mnaonewa ili kupata vishabiki mandazi wanavyoichukia Wasafi. Akasema kwenye maelezo yako unafosi kunijumuisha ukidai tunakuonea wivu. Yaani mie ni kuonea wivu wewe kwa kitu gani haswa? Alafu mie inanisaidia nini haswa? Yaani niache kupambana na harakati zangu za kuona natoboa vipi duniani, nikae kitako na kupangia njama wewe labda kwa lipi labda, na kisha itanisaidia nini labda nitake sifa kupitia Power. Power imeiti kuliko nyimbo ya Sele nchini. Je, Sele uliiandika peke yako? Ulione popote nimeenda kujisifu? Akaanza kuorodhesha sasa ngoma za ambazo alikuwa ameziandika. Akaanza Hodari, Nadekezwa, Maajabu, Over, Watakubali, Tamba, Moyo, Sina Nyota, Baikoko, Shetani, Shida, Asalam, Ulikuwa Wapi, Yataniua, Yes, Sonona, Nimekuzoea, Sina Nyota. Takriban 90% ya nyimbo zako zote, kama kuna nyimbo ambayo niliandika kwa kiwango kidogo, basi labda 20%, ila takriban nyimbo zako zote nimeandika kuanzia 40%, 50% na zingine nimeandika hadi 90%. Vitikio, verses, michezesho na kadhalika, na ziliiti kila kona. Wapi ushanisikia najisifia hilo? Sana sana naonekanaga kama wewe ndio unaniandikia mie nyimbo zangu, wakati uhalisia mimi ndio nimekuwa nakuandikia nyimbo zako nyingi tena kuliko wewe ulizoshiriki kwangu. Umetoka Wasafi licha ya sijakutoza hata shilingi 100, nilikuwa nakudai milioni 323,250,000 ya kukukopesha toka mfukoni mwangu, na vyote nilikuachia nikakuambia mdogo wangu, huo ni mchango wangu kwako, kaanzie maisha. Then unasema nakuonea wivu, kisa kitu gani hapa? Sasa EP ya Bongo Flava, nyimbo ambazo zimejaa ndani kwangu kibao, sitaki kuzitoa kwa kuwa hazitakuwa na msaada kimataifa, naishi ya kugawa nyimbo na kuwaandikia watu. Au wivu wa nini? Labda Power ambayo kila anayeposti anaposti kipande changu. As a matter of fact, ngoma ya Power si tulifanya ukiwa ushotoka Wasafi lebo. Kama ningekuwa na roho mbaya studio, si ningekukaushia tu, but niliona nyimbo haiko sawa, nikaamua kusaidia kipande, ngoma kali ifanye vizuri, na si tu melody na maneno juu. Je, chorus yako ya Power ulikuwa unaimba vile? Na nikakusaidia kutengeneza chorus inayoiti na kuingiza sauti juu. Bana, umekamilisha EP, umekuja home, tunashauriana namna ya promotion, logo ya Khan Music, tarehe ya kurelease EP, media coverage na kila kitu, ili nayo EP yako ikafanya vizuri. Leo ukaseme na kuonea wivu. Yaani nilikuwa na sababu ipi ya kuweka mawazo yangu kwenye EP ikiwa ushatoka Wasafi sasa? Au na kuonea gere, yani kwa hiti ipi labda unayofikiri wewe iliyohiti kuliko kwa Masava, wa Inama, Baba Lao, Number 1, Jeje, African Beauty na zingine. Achana na mabongo Flava ya kina Mbagala, ukimuona Zuena Sikomi yenye maviews ya mpaka milioni 70 YouTube, makorabo from Yope, Love You Die, Tetema, Enjoy, etc. Yani ni kuonea wivu kwa kipi labda ambacho mie na kitamani kwako. Mziki ni safari ndefu mdogo wangu, usikubali kupumbazwa na wajinga ukagombana na watu wenye upendo wa kweli kwako na kukupambania kipindi wengi hawakuthamini. Si walikuwa wanakukataa na kusema huna uwezo, kipaji anachoaslay, na daktari kaondoka nalo, na daftari akaondoka nalo. Leo umekuwa wa maana sana. Jifunze kuijua dunia na watu wake, jifunze kujua wanafiki na watu riri maishani. Diamond akasema nimeamua maisha ya kukaa kimya hata panapokuwa na uongo wa kiasi gani unaenezwa dhidi yangu, hivyo naombeni niacheni nibaki kwenye mstari huo, msinichokonoe. Kwenye hii tasnia sidhani kama kuna mwanamuziki aliyesaidia wanatasnia mmoja mmoja kunizidi mimi, kuanzia kwenye ukaribu mpaka wasio na ukaribu, kuanzia maisha binafsi hadi kazi. Wanaomba msaada kwa siri na wasaidia, wakifika kwenye hadhara wanatakaga kuonekana wao wako against na mimi, ili kuwafurahisha maadui zangu. Then naambulia kulipwa kutengenezewa chuki, unafiki, uongo wa kila namna, ili hadi mimi ndio nawasaidia wao. Kwa kuwa Mwenyezi Mungu kanijalia busara, na amwaga vyote kuviacha tu na kuwapa nyie ushindi, ili muonekane nyie ndio wema, nyie ndio mna roho mzuri, mimi ndio mbaya, nina roho mbaya na wafitini na mabaya yote. Vyote hivyo nimeamua kuvipokea na kuamua kudili tu na maisha yangu. Sasa ombi langu, jitahidini walau kuheshimu kukaa kimya kwangu, maana ninapoelekea nitaongea vitu ambavyo hamtopenda jamii na watu wenu wavijue. Last and not least, sitaki shukrani wala credit, sitaki shukrani, credit wala heshima ya hapa kaandika tusi ya nini yoyote kwenye chochote, ila tu onyo. Natumia hekima, busara na uvumilivu mkubwa kujiepusha na kwa kukaa kimya na kuamua kudili tu na mambo yangu. Hivyo mnapoona nimekaa kimya, naombeni jitahidini kuheshimu ukimya wangu, maana mie ni mweu kweli kweli na sinaga habari ujue, na sio leo, tokea enzi za magazeti ya Shigongo. Ask about me. Bana Diamond akasema bado haijatosha. Ni moja ni jana, ni siku ambayo ni ndefu sana, alikuwa ameandika sana. Akaendelea akasema, mdogo wangu acha kuzuga. Hili la leo si ndio ulikuwa unalitaka? Okay, nimekupa katengenezee hela. Nishawazoea nyie wasanii, hamnaga jema hata mfanyiwe nini. Mkishatoka Wasafi tu akili zenu zinawaambia sasa kinachofuata ni kuanzisha uadui na Wasafi, kujitirisha huruma za kinafiki kwa watu kama vile mnaonewa. Kumbe lengo ni kutafuta tu kibifu na Diamond ili